Tamasha ambalo limekuwa likifanyika kwa miaka mingi sana huko Uganda, yani kuanzia mwaka 2015, linalofahamika kwa jina la Nyege Nyege Festival. Tamasha hilo linahusisha watu mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti duniani na haswa wageni kutokea nchi mbali huko wamekuwa wakijitokeza kununua tiketi na kuhudhuria katika tamasha hilo linalofahamika kwa jina la Nyege Nyege. Sasa bunge la huko Uganda bwana limepiga marufuku kutokana na tamasha hilo kuhamasisha vitu ambavyo kidogo havina maadili kwa nchi hiyo. Sasa hisia zimekuwa ni kubwa sana kwa mashabiki, lakini watu wengine mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia tamasha hilo, kwani tayari hadi hivi sasa tiketi zaidi ya 8,000 tayari zilikuwa zimeshanunuliwa online, na wote walionunua hao ni wageni kutokea nchi mbalimbali kwenda kushuhudia tamasha hilo ambalo linafanyika Uganda, linafahamika kwa jina la Nyege Nyege. Na mpaka hivi sasa kuna mvutano pia bungeni, kwani kuna baadhi ya upande mwingine wanaamini kuna madhara ambayo yatatokea, kwani tayari kuna uwekezaji mkubwa umefanyika na bado wako kwenye mvutano. Je, tamasha hilo liruhusiwe au lizuiliwe? Lakini uongozi wa maadili unasema ya kuwa tamasha hilo linapotosha kabisa maadili ya Uganda, kwani linakuwa likihamasisha sana mambo ya kingono na vitu vingine ambavyo vinakuwa vinafanyika kwenye festival hiyo. Sasa wacha tuendelee kufuatilia, na pale ambapo tutajua zaidi tutakujuza kutokana na tamasha hilo linalofahamika kwa jina la Nyege Nyege ambalo limekuwa likifanyika tangu mwaka 2015. Na sisi sasa tuko hapa kuja kukujuza kila kile ambacho kinaendelea kutokea huko Uganda, na pata kupata taarifa zaidi kwa uhakika, basi tutakujuza kama tamasha hili litaendelea kuwepo au itakuwa limezuiliwa kama vile ambavyo tunasoma kwenye mitandao. Lakini kama nilivyokuambia, watu mbalimbali tayari wameshajitokeza kununua ticket na ticket 8,000 tayari zimeshachukuliwa, na wengi walionunua tiketi hizo ni watu kutokea nje, yani hapa naongelea wazungu na watu wengine wenye rangi tofauti kutokea huko nje. Sasa tamasha hili litafanyika, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa, na pia nitakapojua basi nitakujuza. Hii ni Msasa Media na uko na mimi Kevohard. Tuende tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka the Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.